Tunajadili kuhusu afya ya njia ya uzazi, hususan tunajadili kuhusu maradhi au ugonjwa ambao unatokana na tishu kumea nje ya mfuko wa uzazi badala ya kumea ndani. Mtazamaji, maarufu ugonjwa huu kwa lugha ya Kiingereza unafahamika kama endometriosis. Ni ugonjwa ambao unaathiri takriban wanawake milioni 176 ulimwenguni, na vile vile kati ya wanawake 10 madaktari wanasema kwamba basi mwanamke mmoja huenda akawa ameathirika na ugonjwa huu. Mtazamaji, mambo ambayo tutakuwa tukiangazia ni kama vile, je, unahisi maumivu wakati wa hedhi? Na je, hedhi zako zinatoka nyingi au zinatoka kawaida? Na vile vile una matatizo ya kupata mtoto? Na vile vile swali la mwisho ambalo tutakuwa tukiangazia leo ni je, unapata maumivu wakati wa tendo la ndoa ama vile vile ngono? Mtazamaji, ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tukiangazia katika kikao cha leo, na nimevaa njano manake ni mwezi wa uhamasisho wa ugonjwa huu wa endometriosis. Na vile vile wageni wangu katika studio ambao nitawatambulisha sekunde kadhaa ambazo zinazokuja. Ninaye Daktari Charles Muteshi ambaye ni mtaalam wa masuala ya uzazi kutoka hospitali ya Aga Khan hapa Nairobi, na vile vile mgeni wangu wa kike anaitwa Christine Muthoni, ni mwathiriwa wa maradhi haya, na vile vile mwingine anaitwa Veronica Gasheri, vile vile pia ni mwathiriwa wa maradhi haya. Karibuni katika studio za NTV.
Asante.
Na moja kwa moja daktari, labda tukikuanzia na swali letu la leo, wewe ndio upo hapa kuweza kutujulisha ni kipi kinachoendelea kuhusiana na ugonjwa huu. Hebu tueleze ugonjwa huu ni upi kwa kina, Mkenya aweze kufahamu.
Ugonjwa ambao unaitwa endometriosis umejulikana kwa miaka mingi sana, zaidi ya miaka 100 sasa. Madaktari walikuwa washagundua ugonjwa ambao unaitwa endometriosis. Kilichoko ni kwamba watu wengi hawafahamu kwamba kuna ugonjwa kama huu, na ni kwa sababu zile dalili za kuwa na ugonjwa wa endometriosis zinafanana na ugonjwa mwingine, na pia kwa mara mingi kama vile ulivyosema, msichana anapokuwa na hedhi anapata uchungu, wengi wao wanafikiria kupata uchungu ni kawaida. Inachukua muda sana kabla achukue hatua ya kwenda kutafuta usaidizi, kujua kwamba mbona huu uchungu hauendi, ingawaje wengi wao wakiongea na marafiki zao ama watu wa jamii yao wanaambiwa kwamba ni kawaida msichana kuwa na uchungu.
Labda daktari, ugonjwa huu unaathiri kina nani haswa? Je, ni wa wanawake pekee? Ambapo ni kweli ni wanawake pekee, lakini wengine wanasema labda huenda labda inaathiri pia wasichana wadogo.
Tunaona kwamba wengi wanaokuja kutafuta matibabu ni wale wanawake ambao wamekomaa. Mara mingi ni kwa sababu wanakuja kwa sababu wanatafuta kupata mtoto ama uchungu umekuwa kwa muda mwingi. Lakini tunavyojua kwa kisayansi ni kwamba hata wasichana wadogo ambao wameanza kupata hedhi wanakuwa na ugonjwa wa endometriosis.
Naam, Christine Muthoni, labda tukianza na wewe, ni mwathiriwa wa ugonjwa huu. Hebu tueleze safari yako ilikuwaje? Ugonjwa huu uliupata lini?
Okay. Vile wakati nilipoanza kupata hedhi zangu sikuwa napata uchungu, but wakati ulipopita nilianza kupata maumivu.
Na hedhi zako labda ulizipata ukiwa na miaka ngapi labda?
13.
Miaka 13.
Miaka 13. So nilipoanza sikuwa napata, vile wakati ulipoendelea nikaanza kupata sasa maumivu. Nikaanza sasa kutumia painkillers.
Na ni maumivu labda ya pande gani labda?
Okay, ikianza ilikuwa hii the pelvic region ndio ilikuwa inaumia sana, na pia nilikuwa napata nausea na wakati mwingine hadi like diarrhea wakati hizo siku za kupata hedhi. Saa vile wakati with time like hizo painkillers hazikuwa zinasaidia, so ikaanza sasa nianze kutumia dawa za kudungwa. Nilipoenda kuongea na watu wengine na nilipoenda hospitali, kuna wakati niliona like wacha niende hospitali kwa sababu like ukiwa uko shule unakosa kwenda darasa kwa sababu ya uchungu, ilikuwa uchungu mingi sana. Nikaamua niende hospitali. Wakati nilipoenda waliniambia ni normal kupata uchungu unapopata periods.
Kwa hiyo uchungu huu ulikuwa tu unauhisi saa ile ambapo hedhi zinakaribia au mwezi mzima?
Wakati zinakaribia na wakati niko nazo.
Naam, bila shaka. Mwenzetu Gasheri, hebu tuambie pia wewe ni mwathiriwa wa ugonjwa huu. Hebu tueleze safari yako ilikuwaje? Ulianza lini labda kuhisi maumivu haya?
Wakati nilipoanza nilikuwa na miaka 12. Si pia mimi sikuwa na uchungu, muda ukaendelea. Baada ya mwaka hivi nikaanza kupata uchungu kwenye tumbo na mgongo. Alafu muda ukaendelea nikaanza kutapika na kuendesha sana. Ambapo ilipozidi sasa ndio nikaeleza mzazi wangu, akanipeleka hospitali. Nikaambiwa ni kawaida, unaambiwa ni kawaida, ukifika huo wakati jaribu uweke chupa ya maji moto kwa tumbo ama umeze dawa za kupunguza maumivu. Ndiposa nikaenda chuo cha kipili, ndo mambo ikakuwa mbaya. Wakati wa hedhi sikuwa naweza kuenda darasani, ilikuwa inabidi kila wakati nalala kwa chumba ama usiku yote wenzangu wakiwa wamepumzika, mimi ninasafiri tu kutoka kwa kitanda mpaka kwenda kwa msalani. Alafu kufika kidato cha nne nikaekwa kwa dawa za hormones. Kufika huo wakati mwalimu wangu hakuniruhusu niingie nazo, sababu hakuwa anaelewa kwa nini mtoto mdogo hivi anapatiwa hizi madawa. Akasema itabidi mzazi akuje atueleze nini inaendelea. Kwa hivyo hata ambapo nilipopewa hizo dawa,
Kwa hivyo hizo dawa kama nakupata kwa hakika, ulikuwa unabeba kutoka nyumbani unaenda nazo shuleni?
ndio nilikuwa nabeba kutoka nyumbani naenda nazo shuleni, lakini mwalimu hakuniruhusu, akasema lazima mzazi aje atueleze ni kwa nini uko na hizi dawa.
Aha.
Kwa hivyo hata ambapo sasa nilikuwa nianze kutibiwa sikuweza kuanza, ilibidi tungoje siku ya wazazi kukuja waeleze amepewa hizi dawa kwa sababu ya sababu fulani.
Kwa hivyo wakati ule bado ulipata tu unapata maumivu wakati ule ule?
Wakati ule ule bado madawa zikiwa na mwalimu wangu nilikuwa naendelea tu kupata maumivu tukingoja mzazi. So wakati alipokuja akaeleza shida, ndo nilipewa madawa zangu nikaanza kuzikunywa, nikapata nafuu, nikaweza kusoma vizuri na nikaweza kuconcentrate kila darasani. Yeah.
Daktari, umeweza kusikia waathiriwa wetu wawili wa ugonjwa huu wa endometriosis. Daktari, kuna kitu kimejitokeza kati yao wawili, maumivu ambayo wakienda hospitali wanaambiwa ni ya kawaida. Je, mtu atatofautishaje maumivu ya hedhi za kawaida? Maanake sisi kama wanawake, siwezi danganya, kuna maumivu ambayo mtu anahisi, labda unahisi moto kidogo kwenye mgongo, unahisi kama kuna joto joto ambalo si la kawaida, na kuna ambao wanaumwa na tumbo pia. Je, mtu atofautisheje maradhi haya na maumivu ya kawaida wakati wa hedhi?
Na ningependa kusema kuwa ni jambo la kusikitisha kwamba tunaweza sema maumivu ni kawaida. Kwa sababu hatutarajii kwamba mtu akipata maumivu afikirie kwamba hiyo ni kitu ambayo ni ya kawaida. Unapopata maumivu mwilini, hiyo ni kama signal ya kukueleza kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa sababu wanawake wengi wanapata hedhi na wanapata maumivu, watu wengi sana wanafikiria kwamba hiyo ni kawaida, lakini hiyo si kawaida. Unapopata kwamba uko na maumivu, ingawaje pia madaktari saa zingine wanafikiria wasichana wanapopata hedhi wanatarajiwa kuwa na maumivu, inabidi achukue hatua zaidi ya kutofautisha kama hii maumivu iko ni ya kiwango gani. Unaweza kuta mtu ako na maumivu kidogo ambaye inamruhusu pengine akitumia dawa kama Panadol anaendelea na shughuli zake, na kuna yule mwingine ambayo maumivu inakuwa mingi sana, ambapo kama umesikia tukielezwa na kisheria hapa kwamba hata shuleni hangeweza kwenda darasani, inabidi anabaki kwa kile chumba cha madaftari angalau huu muda upite.
Na tumeweza pia kuona Gacheri anasema kwamba lili jambo lilipuuzwa shuleni. Mwalimu aliona jambo la kawaida ile, kwa nini mwanafunzi aingie na dawa kama hizi shuleni? Wakaweza kuchukua zile dawa.
Shida ni kwamba dawa ambazo tunatumia kwa wingi ni dawa zinatumika kwa vitu zingine pia. Kwa hivyo ukiangalia tembe kama zile zinaitwa maarufu kama hormones, ni zile zile ambazo zinatumika kupanga uzazi. Na tunapopatia msichana mdogo hizi tembe za kutumia angalau imsaidie kwa uchungu, kwa sababu watu wengi hawaelewi kwa nini msichana ambaye yuko shuleni na ako na miaka kidogo anaweza patiwa tembe ambazo wanawake wengine wanapewa kupanga uzazi.
Na daktari, utatueleza kama je, ni sawa kumpatia mtoto labda wa umri wa miaka 14, 15 dawa hizi ambazo umeweza kutueleza kwamba ni dawa ambazo zinapatiwa wanawake ambao wanapitia matatizo labda ya kupata mtoto na matatizo kadha wa kadha. Lakini kabla hapo daktari, hebu tueleze dalili tu Kando na wao ambao watatueleza pia dalili zaidi ambazo wanakumbana nazo kila siku. Hebu tueleze dalili za ugonjwa huu.
Sio wanawake wote ambao wako na ugonjwa unaoitwa endometriosis ambao watakuwa na dalili. Tunaona kuwa pengine asilimia kama 30 hadi hata 50 tunagundua kwamba wako na ugonjwa wa endometriosis wakati tunatafuta mambo mengine ya kujaribu kueleza shida zao. Ingawaje wale ambao wanakuja na dalili, kupata uchungu wakati wa hedhi ni dalili ya mwanzo sana ambayo inajitokeza. Kunao wale ambao wanapata uchungu wakati ambapo hawaoni hedhi, na hiyo inaweza kuwa katikati ya mwezi wa ule ambao mili yao iko fertile na wanatoa mayai, na kuna wakati mwingine pia wakienda haja, unaweza kukuta wakienda haja kubwa ama haja ndogo kuna uchungu. Kwa sababu ni ugonjwa ambao unaendelea, dalili zake zinaenda zikibadilika pia. Unaweza kuta kama sio uchungu, mwanamke anakuta kwamba anapofika ule muda wa kutafuta mtoto anakuta ni vigumu kupata mimba. Na anapokuja hospitalini, tunapoangalia ni kwa nini hii haifanyiki, tunaweza kuta kwamba hiyo muda ambao amechukua mrefu unaweza kuwa kwa sababu ya ugonjwa wa endometriosis.
Umeathirika hivyo. Naam. Gashiri, hebu tuende kwako moja tu kwa moja. Hebu tupatie dalili ambazo ulizozipata tangu kupata wakati wa hedhi na vile vile dalili za sasa. Je, dalili zimebadilika au ni zile zile?
Dalili za kujua uko na huu ugonjwa, wiki ya kukaribia kupata hedhi nilikuwa naanza kusikia maumivu tayari hata kabla siku ifike. Alafu zikianza zilikuwa tayari na uchungu mwingi, huwezi pata nguvu ya kutembea, unatapika, kila unachokula chote kinatoka, unaendesha sana. Unaweza pata wengine wako na wanapitisha clots kwa hedhi zao, clots nzito nzito. Hizo ndo dalili zile mi najua mtu anaweza jua ako na hizi ugonjwa. Yeah.
Na je, labda iliathiri masomo yako wakati ambapo ulikuwa shuleni?
Iliathiri masomo yangu sababu wakati wote nilikuwa na hedhi sikuwa naenda darasani. Na pia nilikuwa marafiki wangu hawakuwa wanaelewa ni nini, sababu pia wao wako na hedhi na wanashangaa mbona mimi zangu ndo zinazidi kushinda zao. Kwa hivyo wengine wangeniambia we jaribu ujikaze ukuje darasani. Kwa hivyo ni kama sikuwa naeleweka, lakini ambapo nilipata matibabu za hormones nilianza kuanza kwenda darasani kama wengine na nikaweza masomo yangu yaka improve.
Gashiri, labda uhusiano wako na wanafunzi wengine ulikuwaje ikilinganishwa pia na walimu? Je, walimu walikukubali? Waliweza kukupatia mawaidha? Waliweza kukuliwaza labda wakati ule?
Kusema ukweli naweza sema kuna wale wataelewa. Kuna wale wanafunzi walinielewa na wakajaribu kusimama na mimi, lakini hawangeweza kufanya jambo lingine. Lakini kwa upande wa walimu hapana, sababu vile nilivyosema hawakuwa wanaelewa kwa nini nakunywa hizo madawa. Na hata vile mzazi wangu alipokuja shule akaeleza shida ni nini, bado mwalimu aliniambia niende nichunguzwe zaidi, sababu sifai niwe nakunywa hizo dawa. Haelewi kwa nini mtoto mchanga kama mimi nakunywa hizo dawa. Kwa hivyo labda ni ile ujuzi hawakuwa nao kuhusu huu ugonjwa, na sasa vile tunaendelea kuijulisha kwa watu, labda sasa wataanza kuelewa na waelewe wale wanafunzi wako shuleni saizi.
Na bila shaka Muthoni, hebu tuende kwako. Hebu tueleze uhusiano wako labda ulikuwaje shuleni na walimu, labda dalili zako kwanza kabisa.
Oh, dalili zangu zilikuwa kabla ya hedhi nilikuwa na uchungu na wakati wenye niko nazo, na pia siku kaa mbili after hedhi bado nilikuwa napata uchungu, na pia hedhi zangu zilikuwa nzito kabisa, na wakati mwingine zilikuwa na clots. Wakati mwingine hadi zilikuwa zinachukua muda mwingi. Instead ya kuchukua siku kaa 4 zinaenda siku kaa 6, 7, 8 hivyo. Then nilikuwa natapika, nilikuwa na kizunguzungu, wakati mwingine uchungu kuwa mwingi kabisa nilikuwa nazirai. Na nilikuwa naendesha. Lakini before ni hedhi zikuje pia nilikuwa napata nikaa constipation. Then vile nilikuwa shuleni pia mimi like walimu hawakuwa wanaelewa. Wengine walikuwa wanasema mbona mimi nalia, nalala chini, nalala chini, like hawakuwa elewa. Walikuwa wanaona nikaa Kitu ni kaa unajifanya. 'Cause hata kuna mwalimu aliwahi niuliza like, kutoka vile ulianza kupata hedhi zako hadi wakati huu hujaielewa vile utazimanage. Nikaacha, lakini kwa wanafunzi marafiki zangu kuna wale pia walielewa, kuna wengine hawakuelewa, kuna wale walisimama na mimi hadi wa leo.
Na kuna wale pia wakakutenga.
Wakanitenga, walikuwa wanaona like nimekuwa burden kwa sababu huo wakati huwezi fanya kitu, kazi tu ni kutapika, kulia ama kuzirai tukiwa na wewe.
Naam, daktari, hebu tueleze kwa kawaida mwanamke labda akitumia vile visodo ama pads kwa lugha ya Kiingereza, huwa kwa kawaida labda kuna wale wanatumia labda pisi labda 3 kwa siku, mwingine atatumia 2 kwa siku, inategemea na hedhi za mwanamke. Je, wakati mwanamke anapotaka kujua, je, hedhi zangu ni za kawaida au kuna matatizo? Maanake kuna wale ni kawaida hawana maradhi haya, lakini wana hedhi ambazo zinatoka nyingi wanatumia. Kama wewe labda Gacheri ulikuwa unatumia paketi ngapi, paketi ngapi au labda pisi ngapi kwa siku?
Wakati nilipokuwa nimeanza period sikuwa natumia nyingi sababu wakati huo haitoki nyingi, lakini muda ulipoendelea na nikaanza kupata hizi endometriosis, nilikuwa na inabidi naenda kuangalia after every 2 hours, naenda kuangalia kama imejaa ama haijajaa. So unaweza pata hata unatumia kama 5 kwa siku, ndio.
Kwa siku. Unakubaliana naye?
Nakubaliana na yeye.
Daktari, mtu atajuaje kutofautisha jamani? Mwingine labda ni kawaida, anasema mimi huwa ni kawaida tu, sina endometriosis, lakini anatumia vipisi 3, 4, 5 kwa siku. Tofauti ni gani?
Kiwango cha hedhi hakiwezi kutumika kujulisha mtu kwamba ako na ugonjwa wa endometriosis ama hana. Kuna wale ambao kiwango hicho ni kidogo sana, lakini wanakumbwa na tatizo ya uchungu mwingi kabisa. Na kuna wanawake ambao hedhi ni mingi mpaka inamfanya anapoteza kiwango cha damu mwilini, lakini kama hivyo, lakini sio wote ambao pia wanavuja damu kiwango hicho ambao wako na endometriosis.
Amesema anazirai, jambo la kushtua sana.
Itakuwa vyema ingawaje kama unafikiria kwamba hedhi zako sio za kawaida, kwenda kumwona daktari ambaye amefundishwa kuona kama kuna jambo lingine lolote, kwa sababu vile nilisema hapo awali, endometriosis dalili zake zinafanana kabisa na magonjwa mengine.
Magonjwa kama gani daktari?
Unaweza kuta kwamba kuna ile tunaita fibroids ambazo zinakuwa kwa hichi chumba cha uzazi.
Fibroids,
Unaweza kuta kuwa kwa bahati mbaya kama umepata magonjwa ya ngono hivi, unaweza kuwa na uchungu ama na dalili zingine kama kutoa discharge. Unaweza kuta kuwa zile dalili unafikiria ni kuendesha ama choo ina mabadiliko fulani, ufikirie ni endometriosis, kunaweza kuwa na shida kwa pande hiyo.
Daktari, pia ugonjwa huu unalinganishwa sana na cyst. Sijui kama nyinyi wa kina dada labda mlipoenda hospitali labda mliambiwa muna cyst labda ama fibroids.
Kwanza ugonjwa wa kwanza niliambiwa kabla niambiwe nina endometriosis, niliambiwa nina polycystic ovarian syndrome.
Cyst, eh?
Hapo ndo nilikuja kushangaa sasa hiyo ni nini. Akajaribu kunieleza kuna maji imejaa kwenye ovari yako, kwa hivyo inahitaji itolewe, lakini kwa sasa hatutatoa sababu uko na maumivu nyingi, itabidi urudi uende kwanza upate nafuu, ndiposa urudi tuone vile tunaweza kukusaidia. Alafu sasa huo daktari pia alikuwa ananisukuma sana nipate mtoto, lakini wakati huo bado nilikuwa mchanga, ndo nilikuwa nimemaliza university.
Na kwa nini alikuwa anakusukuma labda uzae?
Alikuwa ananieleza nikizaa nitapata nafuu, uchungu itaisha na nitaweza kuishi maisha kawaida.
Nafuu. Daktari, suala la Gacheri si suala geni sana katika wanawake, na tunafahamu kwamba huwa tunaambiwa tangu tuwe wadogo kwamba basi unapopata yale maumivu ama cramps wakati wa hedhi unaambiwa labda mzazi anakuambia usijali mwanangu, wewe ukishajifungua tu maumivu huwa yanapotea automatic. Kweli daktari, au ni mambo tu ambayo tunaambiwa nyumbani?
Ingekuwa hivyo ingekuwa kazi rahisi sana kwetu. Tunajua kwamba kuna sababu mingi unaweza kuwa na uchungu na sio uchungu wote kwa sababu ya endometriosis. Na ni kweli kuna wanawake ambao wakishapata mtoto wanaona uchungu unapungua ama unaenda kabisa. Ingawaje wengi ambao wako na ugonjwa wa endometriosis hata wakijifungua bado wanakuta kuwa wakishamaliza huo muda uchungu unarudi. Kwa hivyo sio rahisi hivyo tu vile wengi wanavyodhania kwamba ukishajifungua uchungu unapotea.
Lakini daktari, kwa hivyo ugonjwa huu unahusianaje sana na uzazi? Tuseme maanake watu wengi wanasema ukizaa basi maumivu yanapotea. Kuna connection gani pale?
Hatujaelewa vizuri kabisa kuna uhusiano wa kinamna gani, lakini tunajua kwamba ile njia ya kupata mtoto na kujifungua inafanya ile chumba cha uzazi na ile tunaita cervix ina stretch, na wakati inapovutwa saa zingine hiyo njia ambayo unapata uchungu wakati unapata mtoto inaweza fanya zile tunaita nerve fibers ambazo zilikuwa zinaleta uchungu wakati mwingine, wakati umeshapita uchungu unaenda. Hiyo sio endometriosis,
Si endometriosis, ni jambo tofauti kabisa.
ni jambo tofauti.
Muthoni, hebu tueleze, maanake tumemsikia Gacheri akisema ugonjwa wake kweli ashawahi ambiwa na maradhi ya cyst. Je, kwako pia uliambiwa tu ni endometriosis moja kwa moja au kwanza ulizungushwa ukazungushwa ukaambiwa kuna tofauti nyingine?
Okay. Vile nilipoenda hospitali nilienda mara kaa mbili hadi sasa nikaamua wacha ni seek second opinion. Sasa nikaenda kwa a gynecologist. Wakati nilipoenda alinifanyia test, but ovari zangu, fallopian tube zangu zilikuwa sawa, lakini kulikuwa na thickening of the uterus yenye alikuwa anaita polyp. Akaniambia hiyo haiwezi fanya nikiwa na uchungu mwingi. Kwa hivyo alinipatia dawa, akaniambia nikunywe wiki 3, after wiki 3, baada ya wiki 3 nirudi nimuone. Wakati niliporudi baada ya wiki 3, hapo ndipo aliponiambia naweza kuwa na endometriosis.
Naam daktari, tumeweza kuona kwamba wameweza kupata utaratibu pale hospitalini, wagonjwa wetu wa wawili wakaweza kwenda pale wakaweza kumuuliza daktari shida yangu ni nini, na wakaweza kufanyiwa vipimo. Hebu tueleze utaratibu wa vipimo hivi, mtu anaanzaje kwanza kufanyiwa vipimo na ni vipimo gani mtu anapitia kwanza ndio uweze kujua una ugonjwa huu?
Unapoenda hospitali, kitu ya muhimu kusema kwamba endometriosis ni inajumlisha magonjwa tofauti ambayo yanafanana. Kwa hivyo sio ugonjwa wa aina moja. Na vile tuliposema awali, kuna zile chembechembe za damu ambazo zinapatikana kwenye nyumba ya uzazi zinaanza kumea nje ya nyumba ya uzazi, na inaweza kuwa kwenye kiuno ndani ama ukute kwamba kwenye ovaries ambayo inatoa mayai, na mara nyingine inaweza kuwa iko deep, tunaita deep infiltrating endometriosis. Kuna vipimo unaweza fanya kama kupiga picha inaitwa ultrasound.
Ultrasound.
Ukipiga picha inaweza tuonyesha kwamba kwenye ovary tunayoita endometrioma ama endometriosis cyst. Hii ni kama ile damu imeshikiliwa pamoja na iko ndani ya ovary, imeganda pale ndani kwa ovary.
Meganda ama kuclot, eh?
Inaweza onekana kwa picha ya ultrasound. Sio endometriosis yote ambayo unaweza iona kwa njia hii ya kupiga picha, na kwa mara mingi kwa kukuwa na uhakika kabisa kwamba kuna endometriosis, kuna ile operation tunayoita laparoscopy. Hii ni njia moja ya utaalamu ya kutumia picha ambayo tunaweka ndani ya tumbo kama umepewa dawa ya kulala. Inatuwezesha kuangalia ndani na kujua kama kuna ugonjwa wa endometriosis ama hamna. Na tunapoona kwamba kuna dalili za ugonjwa wa endometriosis, inabidi
Daktari, hebu tufafanulie, labda kuna mwanamke haelewi picha hizi inaingizwa vipi, maanake kuna endoscopy inapita kwenye mdomo au inapita chini. Kwa hivyo hii endometriosis ile scan yake inapita chini katika uzazi au vipi?
hapana, tunaipitisha katika kitovu.
Kitovu.
Yes,
Kwa hivyo ni operation inafanywa au vipi?
ni operesheni lakini tunaita minimally invasive. So unapotoka hospitalini unaweza enda nyumbani siku hiyo hiyo na unatumia pengine dawa za uchungu siku moja au mbili, na wiki ya pili umerudi kazini. Kwa hivyo hii ni njia moja ambayo imezindua njia tunayotumia kutafuta diagnosis, na pia wakati huo unaweza toa endometriosis Na ukamtibu mtu.
Na je, daktari, tumeweza kuona kwamba basi yeye Muthoni iliweza kumpata akiwa shule. Labda tuseme ulikuwa na miaka mingapi, Muthoni?
Nilikuwa kuanzia 13 hadi 22.
Miaka 13. Aha. Na wewe Gacheri ulikuwa na miaka mingapi wakati huo matatizo yalipoanza?
Nilikuwa na miaka 13, nikazidi mpaka nikakuwa miaka 17 wakati nilipokuwa shule ya upili. Yeah.
Daktari, miaka 13, je, unaweza ukampeleka msichana wa miaka 13 akafanyiwa vipimo hivi vya ultrasound na mambo kama yale, ama kwa mtoto mdogo basi njia huwa ni tofauti katika uchunguzi huu?
Njia ni ile tu ambayo unatumia kwa mtu yeyote. Umri haiwezi kumzuia mtu kufanyiwa operesheni ama kupigwa picha. Tunajua hata mtoto akiwa mdogo ndani ya tumbo ya mamake tunapiga picha ya ultrasound kuangalia kama yuko afya mzuri. Kwa hivyo hakuna umri ambao unaweza sema hauwezi piga picha. Njia zile ambazo tunatumia kupiga picha ndizo zinatofautiana. Kama msichana ni mdogo sana, hatuwezi tumia ile picha ya kupitia chini ya
Hiyo laparoscopy ambayo umeitaja?
Hiyo ni ile ultrasound ambayo nasema tunatumia kipimo tunaita probe ambayo inaweza kupitishwa chini ya viungo vya uzazi. Lakini kama msichana ni mdogo sana, basi tunatumia ingine ambayo tunaweka juu ya tumbo na tunaweza angalia tukaona.
Na je, labda dalili za msichana mdogo ni sawa na za mtu mzima?
Mara mingi hazitofautiani sana, lakini wasichana wengi watakuwa wako na uchungu kwa wingi. Kama vile tumesikia wako shuleni, wanapokaribia hedhi wanaanza kusikia uchungu ama unaweza kuwa uchungu mwingi sana, hata wanapoteza fahamu na unawakuta wanakuja hospitalini kule kwa chumba cha dharura na wanapewa injections. Saa zingine wanapokuja kila mwezi wanalaumiwa kuambiwa kusema kwamba oh, pengine wewe unaogopa mtihani, kwa pengine wewe hutaki kuhusiana wengine.
Maanake ni vizingizio, walimu wanaweza wakasema basi huyu mtoto hapendi shule huyu.
Yes. Na wengine wanasema kwamba wako na ule ugonjwa ambao tunaita hysteria, kwamba wanabuni tu zile dalili zao.
Na je, mulipata labda muonekano kama huu shuleni? Kuna watu walifikiria kuna kitu kama hicho?
Walimu sana sana, sababu hao walikuwa wanawake wazima, kwa hivyo walikuwa wanasema sisi tumeyapitia, mbona sisi tuliweza kusoma kwa urahisi, mbona sisi tuliweza kuvumilia. Kwa hivyo hawakuwa wanaelewa ni kwa nini mimi nashindwa kuja darasani wala nasema lazima nipelekwe hospitali. Yeah.
Je, labda wewe Muthoni ulipitia nini?
Pia mimi walimu hawakuwa wananielewa, na hata vile nilienda chuo kikuu, kuna wakati nilikuwa na uchungu, kwa hivyo sikufanya ile CAT. So ilibidi ukienda kuelezea mwalimu haelewi. So ilibidi niendee barua kwa ile hospitali yenye nilidungiwa hiyo sindano, nimpelekee ili akubali.
Naam, basi mtazamaji, mmeweza kusikia hayo. Mjadala unaendelea na tuna mengi ambao tutakuwa tukikujuza kuhusiana na mjadala huu ambao hususan ni ugonjwa unaotokana na tishu kumea nje ya mfuko wa uzazi badala ya ndani, ambao ni kawaida ni majina haya tu ya udaktari. Ni ugonjwa ambao tunazungumzia unaitwa endometriosis. Mtazamaji, NTV sasa inaenda mapumzikoni, kisha tunarejea na mengi. Endelea kuwa nasi.
Naam, asante sana. Hayo ni maswali ambayo ni ya muhimu sana, na nafikiria watu wengi hupenda kujua kwamba kama kuna uhusiano wa huu ugonjwa tunaita endometriosis na vitu vingine za kawaida. Ningependa kusema kuwa zile tembe zinazotumika kwa hali ya dharura ya kujaribu kupanga uzazi hazina uhusiano wowote na endometriosis, kwa sababu hizi zinajaribu tu kuzuia ile mayai ambayo imeshatolewa kushika mimba, na endometriosis ni kitu ambayo sio haihusiani na hii kabisa. Tunajua tembe za kawaida za kupanga uzazi, kwa sababu hizo zinatumika kila siku, zinaweza saidia kwa kuzuia maumivu ambayo yanatokea na ugonjwa wa endometriosis. Nikienda kwa swali la exercise ama kufanya mazoezi, tunajua kwamba uchungu wa endometriosis Unaweza kuwa kwa njia namna mingi, aina mingi, na tulivyosikia kuna wale ambao wanapata uchungu wakati wa hedhi, na huo uchungu ni tofauti kidogo na wale ambao wanapata uchungu kila wakati wa mwezi. Na hawa wanawake ambao wanapata uchungu kila wakati wa mwezi, tunajua kwamba wakifanya mazoezi ya aina fulani tunayo ita kwa kimombo kama pelvic floor exercises ama zile zingine ambazo ni za kimaalum sana tunaita kama yoga ama pilates, wanaweza kuta uchungu wao umepungua na wakaweza kuendelea na hali yao ya kawaida ya shughuli za maisha. Kunao ugonjwa tunaoita adenomyosis na endometriosis hazitofautiani sana. Kitu ambayo inazibagua ugonjwa hizi mbili ni pale ambapo zinapatikana. Endometriosis tulivyosema hapo awali ni kuwa inapatikana nje ya chumba cha uzazi ama uterus. Adenomyosis kwa hali ingine tunajua kwamba inapatikana ndani ya chumba cha uzazi ama ile muscle ya uterus. Ingawaje ukishapeleka kwa maabara inafanana ukiangalia ndani ya microscope, lakini ni pale ambapo ugonjwa hizi zinapatikana. Upande wa matibabu na gharama inatofautiana pale ambapo unatibiwa.
Na daktari, tutaweza kuangazia hilo suala la gharama na matibabu litaweza kujitokeza baadaye, tutaweza tu kuangazia, maanake kuna watu wengi ambao wanauliza maswali kama haya. Je, kutibiwa endometriosis ina bei gani? Je, ni ghali? Labda kuna watu wanaogopa kwenda kupata uchunguzi, maanake wanaogopa matibabu. Kabla ya hayo basi, mtazamaji, ningependa kukukumbusha kwamba unaweza kuchangia mjadala huu. Endelea kutuma maswali, maoni au hata mapendekezo. Nambari za simu ziko katika runinga yako hivi sasa. Unaweza tu kuchangia mjadala huu kwa njia yoyote ambayo unahisi unataka kusaidika. Je, una swali, maoni au hata mapendekezo? Mtazamaji, nambari za simu ziko katika runinga yako. Naam, moja kwa moja basi tukiendelea na mazungumzo yetu. Daktari, tumezungumzia kuhusu dalili, lakini sasa ningependa tuzungumzie kuhusu chanzo. Je, chanzo cha ugonjwa huu ni nini? Kuna watu wanasema kwamba basi iwapo utapatwa na zile infection basi itakuwa ni chanzo, na vile vile kuna mtu anasema kuna maradhi pia ambao ukipatikana nayo basi huwa inaonyesha kwamba utapata endometriosis, na vile vile kunao wanasema wanawake ambao wanakawia sana kupata watoto au labda kwa hiari au bila hiari. Tuseme mwanamke ambaye ana miaka 40 kupanda juu na hana watoto, je, yuko katika hatari ya kupata endometriosis labda? Tueleze chanzo.
Tukienda hatua kwa hatua, ningesema kwamba hatujaelewa kabisa kinagaubaga ni nini inayosababisha ugonjwa wa endometriosis, lakini kuna ile tunaita theories ama zile njia ambazo wataalamu wanajaribu kueleza ugonjwa ambao unapojitokeza. Tunajua vile ulivyosema kwamba ile tissue ipatikanayo ndani ya chumba cha uzazi inaonekana inamea nje ya chumba cha uzazi. Njia moja ambayo tunafikiria inaweza kutujulisha mbona hii inafanyika ni kuwa zile zinaitwa fallopian tubes ama zile pipes zinazochukua mayai kutoka kwa ovary na kuileta ndani ya chumba cha uzazi, ingawaje angalau mwanamke apate mimba, inapitisha pia hii tissue wakati msichana ama mwanamke anapata hedhi, na pengine hiyo tissue inapojipata ndani ya kiuno ndani inaweza kuanza kuleta ugonjwa wa endometriosis. Hatufikirii kwamba magonjwa kama infection yanaweza sababisha endometriosis, lakini dalili zake hazitofautiani sana. Kwa hivyo huwezi kukaa nyumbani na uanze kufikiria naweza kuwa na huu ugonjwa ama nikuwe na ule. Itabidi lazima uende umuone daktari ndio ajue ni nini ambacho atafanya, ndio atofautishe yale maumivu ambao uko nayo ama zile dalili ni kwa sababu gani.
Naam, daktari, pia sasa hivi umeweza kuzungumzia kuhusu ugonjwa ule ambao unaweza kusambaa pia katika kiuno. Je, ni kweli kwamba wakati mwingine unaweza ukasambaa katika mapafu na viungo vingine vya mwili?
Tunajua endometriosis inapatikana Kila mahali kwa viungo vya mwili. Kwa wingi inapatikana kwenye sehemu ya kiuno, lakini tunaipata hata kwa kitovu. Kuna wakati endometriosis inaweza patikana kwa mapavu na kuna vile vile endometriosis inapatikana kwa ubongo.
Daktari, ukisema hivyo basi, je, ni kweli kusema kwamba pia mwanamume anaweza akaathirika? Maanake inapatikana sehemu zingine au ni mwanamke pekee?
Tunao wanaume wachache sana ambao wamejulikana kwamba wamekuwa na ugonjwa wa endometriosis na pengine hadi sasa ni chini ya wanaume 20 ambao wameonekana kikamilifu kwamba wako na ugonjwa wa endometriosis.
Lakini kwa wanaume tuseme haisambai katika njia zao za uzazi pale chini au tu ni sehemu zingine?
Wale walioripotiwa kwa wingi wameonekana kuwa iko karibu na kibovu ama unakuta ile tunaitwa inguinal canal ambayo iko pia kwa sehemu ya kiuno.
Na labda kwa wanaume labda inasababishwa na nini? Je, sababu ni hizo hizo bado tu au
Mwanaume yuko tofauti kiasi na mwanaume na mwanamke.
pia dalili zitakuwa tofauti basi ukisema hivyo?
Dalili mara mingi inaweza kuwa ni uchungu. Wengi ambao wamegunduliwa na wameripotiwa kuwa na endometriosis wamekuwa na uchungu. Tumeona kwamba sio uchungu wote ambao ukiwa nao, na sitaki watu wawe na wasiwasi kwamba ni
Daktari umeweza kutaja hiyo, si uchungu wote ambao unahisi basi haimaanishi una endometriosis.
yes.
Naam, labda nikirudi kwa wageni wetu wa leo Muthoni na vile vile Gacheri, hebu tueleze maisha yenu labda ya undani kama mngependa kujieleza. Je, una mpenzi labda, na je alichukuliaje kwamba una maradhi haya? Je, alikuathiri?
Ndiyo, nina mpenzi, labda nimuite mume.
Una mume?
Nina mume. Wakati nilipoambiwa nina endometriosis ndio tulikuwa tumeanza kujuana. Sasa vile daktari alikuwa ananiambia tupate mtoto, tupate mtoto, nilikuwa naenda kwake namwambia nimeambiwa lazima nipate mtoto ili nipone. Lakini baada ya muda mdogo nikaenda kuona gynecologist mwingine, akaniambia hakuna haraka, kwa hivyo usiwe na pupa. Na mpenzi wangu alielewa na anasimama na mimi mpaka wa leo. Hata vile nilipopoteza kazi kwa sababu ya huu ugonjwa, juu sikuwa naweza kwenda kazini siku za hedhi.
Hebu tueleze ulipoteza kazi vipi?
Wakati uchungu ilizidi ni mwaka wa 2014, ndio uchungu sasa ilianza kuwa mbaya sana, sikuwa naweza kutembea. Kwa hivyo kila wakati wa hedhi nilikuwa napiga simu kwa ofisi nasema siwezi kuja, siwezi kuja. Kwa hivyo mwenye alikuwa ameniandika kazi alinielewa kwa muda na akanipa muda, hata alinipa mwezi moja, akaniambia wewe kaa nyumbani upate nafuu. Lakini pia niliporudi bado wakati wa hedhi sikuwa naweza kwenda. Akanieleza kwa sababu wewe ni mgonjwa na huwezi kuja kazi, unakosa kazi muda mrefu, kila mwezi lazima uchukue kama siku 3, itabidi tukuachilie kwa sababu wenzako hawaichukulii vizuri, labda we hauji kazi na kuruhusu tu. Hivyo ndo nilipoteza kazi, lakini mpenzi wangu aliyesimama na mimi mpaka wa leo, tukafanya harusi na bado tuko pamoja.
Na je, una mtoto?
Kwa sasa sina.
Hauna mtoto. Kwa hivyo daktari alikwambia utapata uwezo wa kupata mtoto ama haiwezekani?
Wakati walipofanya laparoscopy walinieleza fallopian tube zangu ziko sawa na pia ovari zangu walipata ziko sawa, kwa hivyo walisema ninaweza pata mtoto.
Kwa hivyo mambo shwari.
Mambo shwari.
Muthoni, hebu tueleze wewe ilikuwaje safari yako
Okay, mi vile hii endometriosis ilizidi sana ndio nilikuwa nimeanza chuo kikuu. Kwa hivyo mimi sikuwa na like ile serious relationship, so vitu kaa hizo, lakini vijana wakikuona hivyo walikuwa wanakuogopa.
pale ulipokuwa shuleni?
Hadi saa hizi.
Aha. Hadi saa hizi. Kwa hivyo labda umepata mpenzi na ukaweza kumweleza?
Niko naye na amenielewa, ako sawa.
Labda tukizungumzia matibabu, mmepata matibabu gani kando na kumuuliza daktari labda matibabu ya endometriosis? Labda uliweza kupatiwa matibabu gani katika kutibu maradhi haya?
Mimi nimepatiwa hormonal pills ninywe, na pia nimepatiwa injections za madawa za uchungu. Hayo ndo matibabu nimepata baada ya kufanyiwa laparoscopy.
Na ulifanyiwa labda laparoscopy muda gani labda uliopita, na dawa hizi unazitumia vipi, kwa siku au kwa wiki?
Nilifanyiwa laparoscopy 2016. Ndio waliconfirm niko na endometriosis na hapo ndo nilianza hormonal pills. Nazikunywa tu mara moja kwa siku. Unazikunywa the same time. Kama ulikunywa saa 2 usiku, unakunywa kesho yake saa 2 usiku. Hivyo ndo ninaweza kumanage.
Na dawa hizo labda zinakuathiri kivyovyote labda?
Dawa hizo zimeniathiri kwa kuongeza weight kwa sababu sikuwa hivi 2014. Naweza sema that is the main side effect yenye nimeona na hizo madawa, na pia inanifanya niwe nasikia niko mchovu kwa sababu kuna muda nilikuwa nimeziacha sababu zilikuwa zinaleta irregular periods, sababu sikuwa naweza kujua ni lini nitakuwa na periods, kwa sababu madaktari wanakuambia uzikunywe ili hedhi zako zisikuje, lakini ukiziacha sasa huwezi jua zitaanza lini, zitaisha lini. Kwa hivyo niliamua niziache kama miezi 7 hivi, lakini nilipoziacha uchungu ilirudi, kwa hivyo nikaamua acha nizianze tena.
Na basi mtazamaji, kumbuka kwamba niliweza kukuambia uweze kuchangia mjadala huu na nambari zetu za simu ziko katika runinga yako mtazamaji. Kunaye Mureithi ambaye anatoka kaunti ya Meru angependa kuchangia mjadala huu. Mureithi, hujambo? Moja kwa moja tueleze una mchango gani katika swala hili?
Shukran NTV. Hello.
Naam, nakusikia Mureithi, endelea.
Kuna swali moja nilikuwa nataka kumuuliza daktari kuhusu cyst na kitu tunaita endometriosis. Manake mke wangu amesuffer cyst na ripoti inatoa no endometriosis. Na ninaona ni kama zinafanana cyst na endometriosis. So ningetaka tu ni cyst ya kwanza ilimshika, tukafanya operation ikawa imeondolewa. Sasa ikashika fallopian tube ya pili na imekuwa so very very painful. We had medication. So sijui kama tutaenda another operation ama namna gani. Na cyst, kitu kingine ningemuuliza daktari, huwa zinaponwa? Maanake hii kitu imezuia hata kushika mimba na ni very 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 painful, very very painful. Kama saa hii hata inauma zaidi zaidi, lakini ripoti ya ultrasound inaonyesha ni cyst in the left adnexa, but right adnexa ya left adnexa hiyo kwanza tumetoa, imefanywa operation. Na another question ningeuliza, why do they occur? Huwa zinaliokaa hata ikitolewa? Manake ilikuwa kwa left tena imerudi kwa right. Na chances za kuget pregnancy ukiwa na those cysts, are there any chances? Na what causes this cyst? Manake inaonekana I'm heading to another second operation, but I'm praying God not to happen.
Naam, shukran. Naam, Mureithi, shukran sana kwa mchango wako. Bila shaka tegea NTV utaweza kusikia majibu yako muda usiokuwa mrefu. Hivi sasa tunajiunga na mgeni mwingine ambaye ni Joseph kutoka Kisumu ambaye ana mchango. Joseph, hujambo? Hebu tueleze una yapi ya kuchangia katika mjadala? Naam, hebu tujaribu, tunaye mwingine Musa kutoka Mombasa. Musa, je, unanipata kwa kina? Tueleze una mchango gani?
Hello.
Na bahati mbaya basi hapo tumeweza kuwapoteza watu ambao walikuwa na maswali. Daktari, hebu tumjibu huyu Mureithi kutoka Meru, ana maswali mingi, lakini umeweza kuangazia tofauti ya cyst na endometriosis. Labda unaweza tu kurudia, mweleze tofauti na maswali mengine ambayo ameuliza.
Ningependa kusema kwamba ule ugonjwa tunaita ovarian cyst, cyst ni kama maji ndani ya mfuko ambayo yanaonekana ukipiga picha ile ya ultrasound. Kunazo cysts za aina mingi. Kuna zile ambazo zinatokea na zinaenda kila mwezi kwa sababu mwanamke anapo toa mayai ya kupata mtoto, kile chumba kinachobakia nyuma tunakiita corpus luteum cyst, na hiyo ndio inatoa ile hormone inaitwa progesterone ya kumwezesha kubeba mimba. Asiposhika mimba, Tunatarajia kwamba hii cyst itaenda ipotea. Mara mingi huwa saa zingine huwa haipotei na inakaa, huwa tunaipea muda kama miezi 2 ama 3 hivi. Ukipiga picha pia unaweza kuta imeenda. Na hiyo haimaanishi kwamba ingine haiwezi toka kukuja. So cyst kama hizo ambazo tunaita simple cysts ni kitu ya kawaida ambayo inatokea, na mara mingi hazina dalili zozote, hazina uchungu. Ukikuta kuwa kuna cysts kama zile za endometriosis, kwa sababu tunaita endometrioma, hiyo inaweza kuwa na uchungu, na akiona daktari ambaye anaweza angalia hii ultrasound na wajadiliane vizuri, waseme hii cyst pengine imekuweko miezi kadhaa, pengine tungependa kwenda kuangalia ni nini kwa kina.
Naam, Daktari Muridhi pia kutoka Meru aliweza kuuliza kuhusiana na matibabu, anasema inatibiwa inarudi, lakini swala la matibabu tunaweza tutaliangazia hapo baadaye, lakini labda mjibu kwa kifupi, anatazama saa hizi. Je, kuna matibabu ya endometriosis?
Tunayo njia tofauti ambazo tunaweza kutumia kujaribu kutibu zile dalili za endometriosis. Kama sio kufanya upasuaji, kama ulivyosikia wenzangu wakisema hapa, unaweza tumia pills ambazo zinazuia ugonjwa kukua active. Shida moja ya hiyo njia ni kwamba ni zile zile pills ama dawa ambazo zinatumia pia kuzuia mimba. So kama jamii wanataka kupata mtoto, itakuwa ni vigumu kutumia hizo tembe na watarajie kupata mtoto. Lakini pia ukiwa na haja ya mtoto namna hivyo, njia ile ambayo tunatumia kwa wingi ni kufanya operesheni.
Bado tukiangazia kuhusu athari zake, tumeweza kumsikia kwamba Gasheri anasema aliweza kupata uzani ulioongezeka ama weight gain katika suala lile. Labda Gasheri, kuna matatizo mengine ambayo uliweza kuyapata baada ya kutumia dawa zile?
Hapana, hiyo ndo jambo kuu na uchovu.
Uchovu pia.
Unasikia umechoka ukizikunywa.
Labda Muthoni, uliweza kupitia mambo kama haya kabla tujamuuliza daktari?
Mimi vile nilipoanza kutumia hizo tembe, sasa nilikuwa na bleed longer, like for a whole month. So ilibidi wanitoe kwa hiyo yenye nilikuwa natumia. Sasa najaribu ingine. Sasa hiyo yenye najaribu saizi inaleta uchovu, wakati mwingine back pains, lower back pains.
Daktari, kuna njia ngapi za kutibu maradhi haya kabla tujazungumzia kuhusu athari zake na jinsi mtu anaweza kuziangazia? Kuna njia ngapi? Maanake amesema njia ya kwanza haikufanya kazi, akapatiwa dawa zingine. Labda kuna njia ngapi? Tuzungumzie matibabu sasa.
Kuna njia tofauti. Unaweza kuwa na dawa ambazo mtu anaweza meza ama anaweza dungwa, na hata kwa ile kikundi cha madawa ambazo unatumia kuna pia dawa aina mingi, na ndio tunasema kuwa huwezi kupeana dawa moja kwa kila mtu na utarajie kwamba wote watapata nafuu ama wasipate madhara ingine yoyote. Kwa hivyo huwa tunawaeleza wagonjwa kwamba nikifikiria kuwa pengine dawa inaweza kukusaidia na wewe uko shuleni ama hujakuwa na haja ya kupata mtoto, tutajaribu hii kwanza. Ukiona kwamba mwili wako haukubaliani nayo, kuna ingine pia tunaweza jaribu. Inaweza kuhuzunisha wengine na wengine wakakasirika kwamba unajaribu trial and error, lakini tunaelewa kwamba watu huwa wako tofauti kimaumbile. Kwa hivyo hakuna dawa moja ambayo inaweza tumika kwa kila mtu. Njia ingine ni kufanya operesheni. Siku hizi tunaita laparoscopic surgery, ile ambayo nilisema hapo awali kwamba unatumia kamera ambayo ni speciali na inatuwezesha kutoa hiyo endometriosis. Kuna wanawake ambao ukishafanya hivyo uchungu utaenda, na kuna wale wengine ambao uchungu unaweza punguka, ama wengine waone kwamba hakuna tofauti, na hata wengine tunaona uchungu na unaongezeka. Na ndio maana tunasema hakuna njia moja ambayo inaweza tumika kwa watu wote, na hata kwa mtu mmoja akipata nafuu kidogo anaweza tarajia kutumia njia ingine baadaye.
Naam, labda daktari, bila kusahau yule msichana mdogo labda miaka 13, miaka 15, yeye ameweza kusema kwamba aliwahi kutumia sindano. Je, kwa mtoto mdogo utampatia sindano pia, utampa dawa au vipi?
Lazima uangalie zile kemikali ambazo ziko kwa hizi tembe tunazotumia, na mara mingi tunaziita hormones. Hormones kuna aina mbili, kuna ile inaitwa estrogen na progesterone. Zinapowekwa pamoja tunaita combined pill. Hizi hazina shida na unaweza zitumia kwa sababu zimetengenezwa kwa njia fulani kwamba ukizimeza unaweza pata hedhi kila mwezi. Kuna zile zinaitwa progesterone only ambazo zinafanya hedhi inaweza potea, na hizi pia kwa msichana mdogo ambaye mifupa yake haijakuwa ngumu vizuri, tunaona kuwa zinapunguza ile estrogen ambayo inasaidia mifupa. Kwa hivyo wasichana wadogo huwa hatuwapatii hizi injection.
Naam, shukran sana daktari. Basi kuna simu ambazo naona ama naarifiwa zinaingia. Kuna Boniface kutoka Kisumu angependa kuchangia mjadala huu. Boniface, unaye pia kuzungumza leo?
Okay, asante sana NTV. Sasa niko na rafiki yangu ambaye tumekaa naye kwa muda, ambaye amekuwa na shida ya kujikuna kutoka sehemu yake ya siri. Shida yenyewe ilianza mwaka 2015 akiwa shule, akiwa ni mambo na choo ya shule imemharibu, amepata maybe magonjwa kutoka choo ya shule, lakini imekaa kaa hivi sasa akifanya tendo la ndoa ya ngono hivi huwa anajikuna katika sehemu yake ya siri, kunakuwa na uchungu. Akaenda hospitali, akaambiwa, akapimwa, akaambiwa hakuna kitu, akapatiwa matawi zingine za kumeza. Sasa ningeuliza daktari, hiyo kutakuwa ni dalili ya nini maybe ambaye inamuaffect? Maybe ukifanya tendo la ngono na yeye, kuna hatari yoyote ambaye itaambukizia mwanaume ama ni nini?
Naam, shukran sana Boniface kwa mchango wako. Mtazamaji, tunaye Musa pia kutoka Mombasa ambaye anataka kuchangia. Musa, hujambo popote ulipo, hebu tueleze una mchango gani leo? Musa, hujambo popote ulipo, je, unanipata? Na kama unanipata, naomba uchangie mjadala. Na basi mtazamaji, bahati mbaya tumeweza kumpoteza Musa kwa mara ya pili, lakini kabla hayo, hebu tumjibu huyu Boniface. Boniface anauliza kuhusiana na swala la ngono. Anasema mpenzi wake anaweza kupata maumivu wakati wa ngono. Ni swala ambalo watu wengi sana wanauliza katika mitandao, ama ni swala ambalo linajulikana katika zile symptoms za endometriosis. Daktari, je, uchungu katika tendo la ndoa au ngono unaweza kusema kwamba ni endometriosis? Na pia huyu Boniface ameweza kusema kwamba je, anaweza akaambukizwa pia?
Ingawaje uchungu wakati wa kufanya mapenzi ni dalili moja ya endometriosis, haimaanishi hiyo ndio sababu ya kuwa na uchungu peke yake. Kuna magonjwa aina mingi ambayo yanaweza leta uchungu hata wakati haufanyi mapenzi, na kitu cha muhimu ni kuona daktari amchunguze kwa kina na aweze kujua kwamba ni nini ambayo inaleta hizi shida. Endometriosis haiwezi kusambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine.
Haiwezi ikasambazwa. Naam, daktari, tumeweza Gasheri hapo awali aliweza kusema kwamba dawa zile zimeweza kumfanya aongeze uzani. Ni moja ya athari ambazo anasema yeye ameweza kuzisikia. Yeye pia Muthoni ameweza kusema kwamba kuna tofauti, maumivu yalizidi. Mwezi wa kwanza Muthoni amesema kwamba damu zile ziliweza kuongezeka zaidi.
Wakati nilipofanyiwa laparoscopy, period yangu ilipotea kwa miezi kaa 7. After miezi 7 ndio nilipoanza kutumia hizo hormonal pills. Miezi ya kwanza 2 sikuwa na shida, lakini nilipoendelea nikaanza nao kupata flow ikakuwa ina last longer hata mwezi mzima.
Naam, daktari, hebu tuangazie athari ya kuongeza uzani katika kutumia dawa hizi, kando na athari zingine ambazo pia ningependa uweze kutueleza.
Kwa bahati mbaya, matibabu yote ambayo tunapeana hospitali kwa magonjwa mbalimbali yanaweza kusaidia mtu kupata nafuu kwa ule ugonjwa, lakini inakuja na ile tunaita side effects.
Na side effects ziko tofauti na aina mingi na hazifanani kwa watu wote. So wale ambao wanakuta kwamba zile dalili zingine zinatokea ambazo hazikutarajiwa, tunauliza kuwa kama zinawaathiri kwa hali ya maisha na mambo ingine ya kiafya. Ukikuta kwamba hizi side effects unaweza cope na uendelee na maisha kawaida na hiyo dawa inakupatia nafuu, basi tunasema unaweza endelea nayo. Ukikuta kwamba ingawaje umepata nafuu lakini umepata dalili zingine ambazo hukutarajia, tunaweza angalia kama kuna njia ingine tunaweza kukusaidia, kwa sababu ukiangalia kama hii tembe tunaita progesterone ambayo unameza kila siku, alivyosema lazima umeze kwa ile saa moja kila siku. Kuna aina tofauti ya progesterone. Unaweza hata tumia ile inaitwa coil, inaitwa Mirena, ambayo inawekwa kwenye chumba cha uzazi, na hii side effects zake ziko tofauti na haziwezi kuongeza weight. So ukipata kwamba udhani unaongezeka, unaweza badilisha ukatumia njia ingine ya hiyo dawa hiyo moja.
Naam, labda tukirudi kwa Gasheri, je, daktari alikupatia njia gani bora zaidi baada ya kujaribu dawa kadha wa kadha?
Zile iliweza kunisaidia ni hii yenye nameza kila siku sababu uchungu ulipungua. Hizo zingine kama mwenzangu alivyosema, either zinafanya damu iongezeke ama inakupatia hot flashes. Kuna wenye wanaingia into depression. Sijui kama these are some of the side effects. Nasema tu kwa wale nimesikia. Kuna wenye wanaingia into depression, hizi madawa asubuhi ukiamka uko na furaha, ikifika saa 6 mchana unataka kuwa peke yako. Kwa hivyo hizo ndo baadhi ya zile vitu nimeweza kusikia na wenzangu. Wanapata hot flashes wakati kuna baridi, hata kunanyesha, unapata mtu anasikia joto yenye haieleweki, unapata wengine side effects ni tofauti. Yeah.
Labda Christine, wewe?
Mimi kwa apart from sasa hiyo prolonged bleeding sikupata side effect ingine na hiyo dawa yenye nilikuwa natumia. Saa hizi ndio nimeanza ingine. So hiyo saizi ndio tu iko na back pains, wakati mwingine uchovu mwingi, so naongoja tu naangalia ama itafanya kazi itanikubali.
Daktari, je, dawa hizi zinaweza pia zikachelewesha mtu kupata mtoto ama ni kawaida? Na je, unamshauri vipi yule mpenzi wa mwanamke ambaye anapitia maradhi haya ama mwanamume? Umeweza kusema kwamba kuna mwanamume ambaye, kuna wanaume ambao wanapitia maradhi haya. Je, ushauri wako kwa wapenzi hawa, kwa wanawake au kwa wanaume? Lakini kwanza tueleze hilo swali la kwanza. Naam, je, mtu anaweza akapata tatizo la kupata mtoto?
Kwa kutumia dawa haiwezi kuleta tatizo ya kuchelewa kupata mtoto. Tunajua hizi dawa zitakuzuia kupata mtoto wakati unapozitumia, lakini wakati umemaliza kutumia na unataka kujaribu kupata mtoto, ile tunaita fertility ama uwezo wa kupata mtoto unarudi. Inaweza kuwa mwezi mmoja au miezi 2 au 3. Mara mingi haipiti miezi 6 kabla mwili hujarudi kwa njia ile kamilifu ya kupata mtoto.
Kwa hiyo daktari, ni kweli kusema kwamba saa ile una maradhi na unatumia hizi dawa na unataka kupata mtoto, unasimamisha zile dawa kwanza kwa miezi 3, alafu unajaribu kupata mtoto?
Lazima umrudie daktari wako ndio muangalie, useme hizi dawa zimekuwa zikinisaidia, lakini ningependa kupata mtoto sasa. Tutafanya namna gani? Kwa sababu najua nikiacha kutumia hizi dawa uchungu utarudi. Basi lazima tutaangalia tuseme kunazo dawa zingine unazozitumia, unazoweza kutumia na hizo hazitazuia kupata mtoto, wewe kupata mtoto na ziko pia safe wakati unajaribu kupata mtoto. Kwa hivyo dawa ziko aina mingi, ingawaje hormones ambazo zinatumiwa kwa wingi zinatumika kwa zile manufaa zake zingine ambazo sio uchungu peke yake.
Na je, daktari, katika suala la tiba kando na maradhi, je, kuna operesheni ambayo mwanamke au mwanamume ambaye anaweza akapitia? Maanake kuna watu katika mitandao wanasema inaitwaje? Hysterectomy au kutoa kizazi.
Yes.
Watu wanasema kwamba basi unapotolewa kizazi endometriosis inapotea.
Ni kweli au si kweli?
Hiyo ni njia ya mwisho kabisa, na kutolewa kizazi ni wakati mtu amesema mimi ninafikiria nimekamilisha mambo ya kupata watoto na jamii iko kamili, basi nimekuwa nikitumia dawa, pengine nimefanyiwa operation, lakini uchungu bado huko, tunaweza fikiria basi kutoa kizazi. Lakini njia mingi ambazo tunatumia kwa sasa ni ile tunasema minimally invasive approach. Unatoa ile ugonjwa ambayo umeona ambayo ni endometriosis, na unapoutoa ugonjwa wa endometriosis na uache kizazi nyuma, wanawake wengi watapata nafuu na wanaweza endelea na shughuli zao hata kujaribu kupata mtoto.
Daktari, hapa nina maswali hapa. Swali la kwanza ni je, mtu akiwa na matatizo ya fibroids, anasema multiple, zote zikiwa sentimita 8, 8 centimeters, je, anaweza pata mimba akiwa na miaka 40? Na manake inasemekana kwamba operesheni ikishafanywa basi mtu hatapata mtoto. Anaitwa Jacqueline, msaidie.
Inategemea ni operation gani imefanywa kwa fibroids, kwa sababu unaweza toa fibroids na uache nyumba ya mtoto nyuma, ama unaweza toa nyumba ya mtoto na fibroids, na of course ukishafanya namna hivyo kupata mtoto itakuwa ni ngumu. Tunajua kwamba uwezo wa kupata mtoto unaendelea ukididimia miaka zinaposonga, na wasichana wadogo wa umri ya miaka ya chini ya 30 kupata mtoto ni rahisi. Mwanamke anapoanza kukaribia miaka ya 40 kupata mtoto inakuwa ni ngumu kidogo.
Kupata mtoto inakuwa ni ngumu. Daktari, pia swali la pili hapa, kuna mtu anauliza ukiwa na ovarian cyst sentimita 4.9 by 2.9 centimeters na uendelee kutumia zile dawa, je, kuna hatari ya kutopata mtoto pia?
Hizo ni vitu mbili ambazo wameuliza, lakini sasa kutumia dawa nilipoeleza hapo awali, kama ni dawa za hormones zinaweza tumika pia kama contraception ama kukuzuia kupata mtoto, lakini unapowacha kuzitumia basi unaweza kuwa fertile na upate mtoto. Kukuwa na cyst kwa ovary ni kama vile nilimweleza Mraithi hapo awali, itakuwa vyema kuenda kumwona daktari ndio muangalie vizuri kwa kina kujua hiyo ni cyst ya aina gani na inaweza kutibiwa vipi.
Labda daktari, kuna wanawake pia wanauliza, je, wakati kama huu ambapo mtu ana maradhi ya endometriosis anaweza kutoka uchafu mweupe kule chini, je, hii inamaanisha nini ama tatizo ni lipi? Je, atatue vipi? Je, kuna dawa ambazo anaweza akapatiwa ya kusimamisha au vipi?
So dalili ambazo ninazozisikia ni tofauti na mingi, na ni lazima msichana au mama akiwa ameona kuna tofauti ya vile alikuwa hapo awali, ni vizuri kumwona daktari ndio ajue kwamba hakuna shida nyingine, na asifikirie oh, niko na ugonjwa fulani. Asiende tu kununua tembe ama afikirie inaweza potea yenyewe. Ni vizuri kuona daktari ndio akuwe na hakika ni nini inaendelea.
Naam daktari, lakini katika hizi vaginal discharge ama ule uchafu ambao unatoka chini ya njia ya mwanamke, je, mtu atajuaje tofauti aidha labda ni uchafu unaotokana na endometriosis au je ni dalili pia ama vipi?
Tufikirii kwamba kukuwa na huo uchafu ni dalili ya endometriosis. Na kwa sababu nimesema si kawaida kukuwa na uchafu, ingawaje discharge inaweza kuja, na wengi wanajua kwamba kwa wakati fulani wa mwezi discharge inaenda ikibadilika. Wakiona sio ile kawaida ambayo wamezoea, ni vyema wakimwona daktari.
Naam daktari, basi kando na hayo, labda kuna mwanamke ambaye anasema yeye ana mimba na bado anatoka hizi discharges, zinaweza zikahatarisha mtoto wake? Kwa mwanamke ambaye ako na mimba na anapata hizi discharge, kuna athari yoyote ya mtoto?
Inategemea ni nini, na ni lazima pia aende aangaliwe, kwa sababu ukiwa umeshika tu mimba hivi na uko na discharge, hiyo ni inamaanisha kitu tofauti sana na ule ambaye pengine ako na mimba ya miezi 7 na ako na discharge.
Naam, Gasheri, labda tukirudi kwa wageni wetu ambao ni waathiriwa wa maradhi haya ya endometriosis, mwezi huu ni hamasisho. Je, unatumia fursa hii kuhamasisha vipi wanawake wenzako ama Wakenya au kwingineko kuweza Kujua kwamba kuna maradhi kama haya?
Ningependa kuwaeleza tuko na event 30th of this month, itakuwa Aga Khan Hospital Parklands. Hakuna malipo, tunawakaribisha wenye wako na uchungu wakati wa hedhi waje tuwaelimishe, waweze kuungana nasi na madaktari wenye watakuwa watawaelimisha. Wakitaka kupata mawaidha yao wanaweza waona kando. Kwa hivyo tunawakaribisha 30th, event itaanza kutoka saa 4 mpaka saa 8. Hakuna malipo.
Hakuna malipo. Naam, je, wewe Christine?
Pia mimi ningetaka kuambia kila mmoja mwenye anatazama hii NTV sasa watu join on 30th at Aga Khan, kuna hiyo endometriosis day. Na pia as we create awareness, hii ina promote like women to seek reproductive health care, kuzi itasaidia kutatua magonjwa mengi yanayo wa affect most women and ladies.
Naam, daktari, kabla hatujatamatisha kipindi itakuwa makosa sana kama hatujaangazia kuhusu hamasisho ama awareness. Ni mwezi wa endometriosis dunia mzima na ni mwezi wa Machi. Je, tueleze mumejiandaa vipi kama madaktari? Je, vipimo hivi huwa mnafanya muda kwa muda au ni mnangoja Machi pekee mfanye vipimo hivi, na mmejiandaa vipi?
Tuko tayari kila wakati. Ni kwa sababu tu March ni mwezi wa hamasisho. Tunaungana na wengine kama Endometriosis Foundation. Na ningependa kusema kwamba endometriosis ni ugonjwa ambao unawaleta wale wameathiriwa na madaktari pamoja kusudi waweze kuwafikia wengi ambao wanaweza kuwa wameathirika kule nje, lakini wanafikiria tu ni kawaida. Ulivyosikia wengi sana wanaambiwa hata ukiwa na uchungu hii ni kawaida tu. Hiyo ndio kitu ambayo tunajaribu kufanya na tukishikana mikono na waathiriwa na hiyo foundation na pia madaktari wa ujuzi, basi tunawaambia usifikirie kupata uchungu ni kawaida.
Bila shaka. Lakini daktari, mwisho kabisa, swala la mfuko, je, mtu atalipa kiasi gani cha pesa au ni bure kuja kutibiwa au vipi?
Matibabu itakuwa ni vigumu kuwa bure kwa sababu kunazo zile vifaa ambazo lazima zitumika
Vinatumika pale.
Ile kitu ningependa kusema ni kwamba kunao madaktari wataalamu ambao kwa sasa wako kila mahali nchini na kuna ile inaitwa laparoscopy mashinani. Kuna wale madaktari wameshikana ambao wanaenda kuwafundisha wale wengine wa kule mashinani ujuzi. Ile kitu muhimu ni kwamba kwa sababu endometriosis saa zingine inakuwa very complicated, ukipatikana kwamba endometriosis yako ni ya kiwango ya juu, basi unaweza tumwa kwa wale madaktari ambao wamesomea zaidi kuliko kawaida na watakusaidia.
Bila shaka. Naam, basi tukimalizia kipindi, Christine Muthoni, hebu tueleze kauli yako ya mwisho kuhusiana na uhamasisho ama awareness ya endometriosis tukimaliza. Kauli fupi.
Okay, ningetaka kusema like hii endometriosis awareness tutaweza kufikia hadi wale wako huko nyumbani hawajaisikia, wale wako huko mashinani wenye hawajaisikia kuhusu endometriosis. Na tunataka kuambia wale wasichana wadogo ama women wenye wanaambiwa hii ugonjwa like ukipitia uchungu ni kawaida ama ukipata mtoto itaisha, wasikubaliane na hayo, waende wa seek medical help.
Naam, kwako Veronica Gacheri, una maoni gani kwa Mkenya ambaye anakutazama saa hizi tukitamatisha kipindi?
Maoni yangu ni ukisikia mwenzako ako na uchungu, ujaribu mwelewe, na kama uko na uchungu tafadhali nenda kwa daktari. Na pia vile mwenzangu amesema, tunataka tufike mpaka huko mashinani mahali msichana hajui ni nini inamwathiri ili tuweze kuwasaidia.
Naam, daktari, tukimaliza, naona umevaa tai ya rangi yellow kuonyesha kwamba una support sana kuhusiana na hamasisho hii. Tupe kauli yako ya mwisho kwa mwanamke mgonjwa ambaye anakutazama saa hizi, Mkenya, una maneno gani? Kauli fupi.
Jambo la muhimu ni kwamba tungependa kujitokeza tuseme kuwa endometriosis sio ugonjwa wa kukaa kimya nao, na ukiendelea kukaa kimya, tunajua wengi pia wanaweza pata madhara mengine kama sonona hivi na watu wasikuelewe ni nini inaendelea. Usione haya kwenda kumweleza daktari, nafikiria hivi na hivi, hata kama sio endometriosis atakusaidia kwa njia ingine, na milango zetu ziko wazi.
Naam, bila shaka basi mtazamaji, mmeweza kusikia wageni wangu hao katika kipindi cha NTV Sasa. Tunatamatisha, lakini ningependa tu kukujuza kwamba iwapo umesahau, endometriosis ni ugonjwa au maradhi ambayo yanatokana na tishu kumea nje ya njia ya uzazi badala ya kumea ndani. Mtazamaji, basi nenda ukapate matibabu ama uchunguzi, usikae tu nyumbani ukasema mimi naumwa basi ni kawaida tu. Tuache kusema ni jambo la kawaida. Daktari Muteshi ameweza kusema kwamba si jambo la kawaida kupata maumivu wakati wa hedhi, hasa maumivu ambayo yanazidi kupita kiasi. Na vile vile wewe nyumbani ukipata au ukipatana na mtu ambaye ana matatizo kama haya, basi mshike mkono mwenzako, usiweze ukamwonyesha kiburi na mambo kadha wa kadha. Mtazamaji, ni kwa haya tu tumeweza kutamatisha kipindi chetu. Shukran sana kwa wageni wetu kwa kuvaa rangi ya njano kama hamasisho ya siku ya leo.